Mwalalauli, mnaendeleaje? Mwakata. Sasa mimi nimekuja kuwatembelea kwanza kujiridhisha kama mko salama, sababu kuna watu ambao wengine sio wema, kazi yao wanachotaka nyinyi msiuze mboga mboga, msiuze matunda, maduka yafungwe, watu walete fujo, wachome shule, wafanye nini ili nyinyi mpate shida, mfungiwe ndani. Lakini kwa namna ambavyo nimewaona wana Sumbawanga, kweli nyinyi ni waungwana na hamtaki mchezo mchezo. Na mimi niwaambieni tu kwamba mtu anataka kuhamasisha mambo ya ajabu ajabu, fanyeni zile dua zile za kikatili ili ashughulikiwe vizuri. Lakini ninachoamini ni kwamba nawapongezeni kwa mko vizuri sana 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 sana. Endeleeni kufanya biashara zenu, na mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuwafanya hawa kina mama wauze biashara zao hapa, ili soko waendelee kuwaendeleza, waendelee kuuza, wasiondolewe, wafanye kazi zao hapa. Kwa kweli mimi niwapongezeni sana, lakini mtaendelea kufanya biashara zenu na hayupo mtu wa kuwasumbua. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa maelekezo kwenye halmashauri zote kuhakikisha kwamba kina mama wapewe mikopo pasipokuwa na ukiritimba wa aina yoyote.